Jina naitwa Mwamini Pinda, ila kwa majina yangu umaarufu wananiita MP, zaidi wananiita Mr Pinda au Pinda. Napatikana Kawe, stendi ya kwa Mwamposa hii ya zamani huko alikohama Mwamposa. Niko kwenye duka la nguo kama unavyoona. Duka la nguo linaitwa PHC Fashion. Kuna bango liko juu hapo utaliona. Karibu dada.
Tuko katika msimu wa sikukuu, watu wanajiandaa kusherehekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Pengine unadhani makundi gani ambayo yanastahili kupewa msaada nyakati hizi za sikukuu?
Asilimia kubwa watu wengi wamebezi kwa watoto yatima lakini ni msimu wa sikukuu kwa watoto yatima, magereza huko kuwatembelea wafungwa ni mara chache sana, lakini huwa najiuliza kwa nini inakuwaga ni sikukuu tu. Naona kabisa kwamba hapo kuna tatizo. Kwa nini watoto yatima watembelee siku za sikukuu, wafungwa watembelee siku za sikukuu ndo ukatoe misaada, wakati hata hizi siku zingine za kawaida unaweza ukafanya hivyo.
Na hiyo misaada ambayo inatolewa, nafikiri kwamba inakidhi mahitaji yao?
Mimi nadhani bado haikidhi mahitaji yao, kwa sababu naona kabisa hapo kuna wengine wanatafuta kama kuonekana kwamba wanachangia msaada sehemu fulani, lakini huku migongoni kwao asilimia kubwa kunakuwa kuna tatizo, kwa sababu haiwezekani wewe utoe mchango siku za sikukuu. Hizi siku zingine zinazofuata kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Ni wanakula nini watoto yatima? Wanakula nini wafungwa? Kuna vitu ambavyo inatakiwa wavipokee na wao, kwa sababu nao ni binadamu kama sisi. Hayo ni matatizo tu yanakuwa yametokea, lakini kuna vitu ambavyo inatakiwa wavipate. Kwa kuna hisi hapo kunakuwa kuna hatuwatendei haki kwa kweli.
Na unavyofikiria katika maisha ya kila siku, jamii inashiriki vipi kusherehekea pamoja sherehe hizi za sikukuu na makundi maalum ya kwa maana ya watu wasiojiweza?
Kwa kusherehekea sikukuu kwa makundi ya watu ambao wasiojiweza, kwanza mimi nadhani tujaribu kuangalia utofauti wa zile taratibu za zamani zile ambazo tunazifanya kwamba baada ya sikukuu tunaenda kuwatembelea watoto yatima, watu wasiojiweza. Tujaribu kuacha ule utaratibu kwa kusema kwamba tusubiri mpaka sikukuu, kwa sababu kuna siku za sikukuu, kuna wakati wa Ramadhani, hizo ndo zinatokeaga, lakini tunashindwa kuangalia kwamba hizi ni siku ambazo zipo ni kila siku ambazo zinatakiwa sisi au watu ambao wenye uwezo wanaweza wakafanya kitu kama hicho siku zote ambazo watoto yatima wanahitaji vitu fulani, watu wasiojiweza wanahitaji vitu fulani, wanaweza kufanya hivyo, lakini watu wameiangalia sikukuu tu. Kwa hiyo nadhani kwenye hapo, kuna kitu ambacho tunakikosea, hasa hasa hawa wenzetu wenye uwezo wanapenda kuangalia sehemu ambapo wanaona kabisa hapa wakifanya kitu fulani wataonekana zaidi, lakini wanachoshinda kuelewa kwamba pale popote unapofanya kitu fulani wewe utaonekana, sio lazima uonekane kwenye macho ya watu. Mungu mwenyewe anaelewa uwepo wako, anatambua kitu gani ambacho wewe unakifanya kwa huyu mtu asiojiweza. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa sana ambacho unajiwekea wewe kwa Mungu.
Na wajibu hasa wa kusaidia watu wasiokuwa na uwezo unafikiri ni wa nani?
Asilimia kubwa kwa sisi wa Tanzania tumebezi sana kwa watu ambao wasiojiweza, kama wale ambao hawatembei, watoto yatima, lakini kuna wengine vijana kama sisi nao pia hawajiwezi. Kwa mfano unaweza kukuta mimi na kila nikijaribu kupambana kazi sipati. Kuna vitu vingine ambavyo naona kabisa si kila nikijitahidi kufanya siwezi kuvipata. Sasa shida ni nini? Hiyo inakuja ni moja kwa moja. Hata hivyo na sisi pia tunahitaji mchango wao kwa wale ambao wanaweza kwa watu ambao wanajiweza Pia na sisi tunahitaji mchango wao, kwa sababu sio mchango lazima umpe pesa kwa kijana ambaye yeye viungo vyake vyote vimetimia. Sio lazima umpe pesa, kwa sababu kama mimi, kwa mfano kama mimi nakuwa sijiwezi, mikono yangu yote, kila kitu, viungo vyangu vyote vinafanya kazi. Kwa mimi sihitaji wewe unipe pesa, mimi nahitaji wewe unipe kazi, ili kesho na kesho kutwa ukiiona kazi yangu au ukiona kitu fulani mimi nimekifanya, naweza nikapata kazi kwa mtu mwingine. Lakini ukinipa pesa siwezi nikaonekana kwa mtu mwingine kwamba kitu gani ambacho nimekifanya, kwa sababu mimi sijiwezi. Kwako wewe mwenye pesa nahitaji unipe kazi ili nifanye kazi, nionekane kwenye jamii ya watu kwamba yule mtu hajiwezi, hana uwezo wa anaonekana kama hajiwezi, lakini nikimpa kazi anaweza akafanya kazi akapambana akaingiza chochote. Lakini ukinipa pesa nitakaa nyumbani, nitakula, nitaitumia ile pesa itaisha. Baada ya hapo nitashindwa kufanya chochote, nitakuwa nasubiri tena mtu anipe pesa. Lakini nikipata kazi, nikifanya kazi, hapo nadhani watu au wenzetu matajiri, kwa sisi ambao hatujiwezi, kwa sisi ambao tunasema ni kwa sisi ambao maskini, watu ambao hatujiwezi, watakuwa wametukomoa, wametuokoa kwenye asilimia 1 kwenda nyingine, kwa sababu hizi ni changamoto ambazo sisi tunakuwa tunazipitia sana kwenye maisha.
Upi mtazamo wako katika kuibadilisha jamii iondokane na dhana kusaidia watu wasiojiweza nyakati za sikukuu peke yake?
Mimi nadhani changamoto ambazo sisi tuko nayo au kwa mabosi ambao wako nayo ni ubaguzi, kwa sababu wewe utamsaidia yule ambaye unajua kabisa huyu hajiwezi, utamsaidia pesa. Lakini yule ambaye unaona kabisa hajiwezi, lakini viungo vyake vyote vinafanya kazi, utasema huyu nitamsaidia pesa ya nini? Au kwa nini nimpe pesa? Lakini kuna kitu ambacho anakikosa ambacho wewe ukielewi. Sawa, niko vizuri, viungo vyangu vyote vinafanya kazi, naweza nikatafuta kazi nikafanya, lakini mpaka unaona na mimi nahitaji msaada kwamba nimeshatafuta, nimeshajaribu kufuatilia kila aina ya kuingiza kipato, nimekosa. Kwa sasa hapo kinachohitajika kwa wenzetu ambao wanajiweza kwamba waache ubaguzi, tufanye kazi. Kama kuna sehemu ambapo unaona huyu mtu fulani asikae bure, naweza nikampa kitu fulani akafanya, hata kama kutembeza pipi akaingiza chochote, basi mimi ninavyoona tusibaguane, tufanye kazi, tusaidiane, wakubwa wenzetu wenye hela tuwasaidie wale ambao hawajiwezi, lakini unakuta viungo vyao vinafanya kazi, wanaweza wakatafuta riziki kwa namna moja mbili tatu, tukaepukana na mambo ya kukabana kabana, kwa sababu sasa hivi vibaka wamekuwa wengi sana. Watu mtaani huko wanatesa sana, wakina kama wadada zetu huko wanarudi na vipochi vyao, wanatoka makazini huko usiku saa 2 saa 3 wanakutwa mitaani huko, wakati wanapigwa roba, wananyang'anywa pochi zao. Mtu kaipata shilingi 200, hii niipeleke nyumbani nikafanye kitu fulani, inaishia kwa wauni njiani. Kwa hiyo mimi nashauri kitu kimoja kwa wakubwa, kwa watu wenye hela ambao mnajiweza au tunajiweza, basi tujaribu kuangalia namna moja au nyingine kuwasaidia wale ambao hawajiwezi, tukiachana na wale ambao hawatembei. Ila kwa hawa ambao sasa hivi wanatembea na tuko vizuri, viungo vimekamilika, tujaribu kuwasaidia hata kamtaji kidogo, chochote kile. Kama mdogo wangu yule pale sasa hivi yuko na mayai, chochote kile tujaribu kuwasaidia, kwa sababu ni namna moja au nyingine anapata kuingiza kitu ambacho anaingiza kitu ambacho kiko halali mikononi mwake, tofauti na vile ambavyo mtu anakuwa yupo kwenye hatari, kwa sababu kwenye kukaba au kufanya matukio yote ya kihalifu, ndo hapo kesho utamkuta yuko polisi, yuko wapi, anapoteza mwelekeo kabisa wa taifa letu hili.